Kuna taarifa ya nyota Sudi Abdallah kutoka Burundi kuhusishwa kujiunga na mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans akiwa ni mbadala wa nyota Fiston Mayele. Kwa mujibu wa tetesi ni kwamba Fiston Mayele anakaribia kuwaaga mabingwa wa kihistoria Tanzania huku mbadala wake akiwa ni Sudi Abdallah. Yote haya mawili hayana ukweli wa kutosha, yamekaa kama tetesi, lakini sisi Mpenja TV tunataka kuingia ndani zaidi na kuletea ukweli wote wa mwanamichezo ambaye unatazama sasa kupitia Mpenja TV. Nimezungumza na mwandishi kutoka Burundi Kelvin Irambona moja kwa moja akiwa huko, mimi nikiwa hapa makao makuu ya Mpenja TV Dar es Salaam, tufahamu kiundani ni kwa namna gani nyota huyu ana uwezekano wa kujiunga na Young Africans na ni mchezaji wa namna gani akiwa uwanjani, wasifu wake ukoje, historia yake kiufupi. Kuna vingi ambavyo Kelvin Irambona anaweza kutueleza hapa. Ni mwandishi wa habari kutoka kituo cha Humuriza kutokea huko Burundi. Nazungumza naye hapa kwa njia ya simu. Tuna vingi ambavyo tunaweza kufahamu na kujifunza pia kumuhusu Sudi Abdallah. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, picha na kupa Zaisha Mohamed. Tuungane na Kelvin Irambona moja kwa moja kutoka Burundi. Kuna vingi ambavyo anaweza kutueleza na kufahamu kwa undani kweli kweli. Karibu. Vipi hali ya huko Burundi?
Burundi tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Habari za kazi huko?
Salama tu.
Kelvin, kuna taarifa za nyota Sudi Abdallah ambaye ni raia wa Burundi na anahusishwa kutua kwa mabingwa wa kihistoria Young Africans.
Ndiyo.
Vipi tetesi huko Burundi, ni kwa kiasi gani zimeshika moto na kuna ukweli kiasi gani juu ya hilo?
Ni kweli inasemekana huku kwetu Burundi hiyo tetesi yuko Mike Sudi Abdallah anaweza kasalia Yanga. Ni mchezaji mzuri na amecheza kwenye timu nyingi hapa kwetu, amefahamika kwenye timu ya Vital'O kwa mwaka wa 2018, kwa 2012 ameenda kwenye Rwanda, akacheza kwa AS Kigali. 2001 ameenda na 2003 ameenda Al Faisali kwenye Jordani. Diego ni mchezaji anapenda kucheza au amefahamika kucheza huko Uarabuni, kwenye Jordani amecheza kwenye timu inaitwa Muktijada Sangsadi 2022, huko Bangladesh. 2022 amecheza pia kwenye Al Naft Sport, ni huko Iraq. Kwa sasa anacheza kwenye Kuching City kwa Malaysia. Ni ukweli ili nibaki kusema ana hiyo tetesi inasemekana huyu Sudi Abdallah mwamba kutoka Burundi anacheza Kuching City Malaysia, anaweza kusalia Yanga kama ni replacement ya Fiston Kalala Mayele. Ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri, anaweza kufanya vizuri. Kwa sasa ili nijibu swala lako, amefanya mahojiano na kituo cha uandishi kinaitwa Akeza Sports. Amesema kwenda Yanga ni asilimia ni 50-50 kwenda Yanga, 50-50.
Sawa, kwenda Yanga ni asilimia 50-50. Vipi kuhusu wasifu wake akiwa uwanjani? Watanzania wengi huku hawajamfahamu vizuri Sudi Abdallah akiwa uwanjani, mchezaji wa aina gani na amekuwa bora sana eneo gani wakati ambapo anapata nafasi ya kucheza?
Ni mchezaji anaweza kucheza kama ni full striker au namba 9. Ni mchezaji mzuri, ameitwa kwenye kundi inaitwa Intamba mu Rugamba kwa muda kadhaa. Alafu unaona ni mchezaji anacheza huko kwenye continent ya Asia au tuseme ni nchi za Uarabuni. Ni anacheza kwenye ligi niseme level zake si hali ya juu, alafu ni mchezaji mzuri, anaweza kwenda timu kubwa akafanya vizuri. Ni mchezaji mzuri, anaweza kucheza kama namba 9. Namba 9 ni mchezaji mzuri, anaweza kufunga magoli mengi. Ni mchezaji mzuri tu. Kama kusalia Yanga ni vizuri atapata nafasi.
kwenye national team yetu ya Burundi Intamba mu Rugamba.
Vipi kuhusu maoni ya mashabiki wa soka huko Burundi, ni kwa kiasi gani wanatamani Sudi Abdallah ajiunge na Young Africans kwa ajili ya kutanua zaidi wigo wa wachezaji wa Burundi kutoka kwenye mataifa mbalimbali na kupata nafasi kwa vilabu vilivyopo nje ya Burundi?
Kwenye nchi yetu ya Burundi watu wanapendana sana. Kusikia kama mchezaji anapanda kwenye klabu kubwa au amesajiliwa na klabu kubwa ni kumtakia kila la heri, all the best, kwa sababu sisi Warundi tunasema ni mchezaji ataweza kusaidia timu yetu Intamba Rugamba kwenye michezo ya kimataifa au anaweza kutangaza nchi yetu semekane kama nafunga Burundi. Ni mchezaji wa national team ya Burundi, amezaliwa Bujumbura Burundi. Kwa hiyo kwetu wa Burundi watu wanataka hivyo ili ikawezekana akasalia Yanga itakuwa vizuri. Tunamtakia kila laheri ili aweze kutangaza nchi yetu ya Burundi, kama Saido Ntibazonkiza na wengine, ili Cedric Kaze ni kocha msaidizi, alikuwa kocha msaidizi wa Yanga, kwa sasa sijui, alafu anatangaza nchi yetu. Kama mnasema nyinyi watangazaji wa huko Tanzania mnasema ni Murundi Cedric Kaze, Saido Ntibazonkiza, Good Father wa Bujumbura. Kwa sisi sema all the best kwa huyu Michael Sudi Abdallah. Kusalia Yanga itakuwa vizuri. Yanga ni timu kubwa, ina mashabiki wengi wengi huko kwenye nchi yetu ya Burundi. Kwa pia Simba, naweza kusema Simba na Yanga ni timu kubwa kwetu. Mseme Yanga ina club fans huko kwetu. Kila mwaka wanatengeneza kama miti ya kusema au ya kuongea nini Yanga imeachieve, what Yanga imeachieve. Naweza kusema kama Sudi Abdallah kusema kila ili deal iweze kufanyika.
Tumalize kwa hili, Kelvin alithibitisha kwamba kuna asilimia 50 za 50 yeye asilimia 50/50 kujiunga na Young Africans
Ndio
kupitia kituo.
cha Akeza Sports.
Sawa, nikushukuru sana kwa wakati wako Kelvin, tunashukuru sana na kila la heri huko Burundi na kazi ziwe njema kwenu.
Asante sana na kila laheri kwenye Mpenja TV. Kwa huku tunawafuatilia video, all the best kwa Watanzania.
Asante sana.
Asante.
Matumaini yangu ni kwamba utakuwa umeelewa ni kwa kiasi gani nyota huyu Sudi Abdallah anamzungumza huko Burundi na kuna asilimia ngapi za yeye kutua kwa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Umemsikia Kelvin Irambona hapo akitueleza kiundani kuna asilimia 50/50 kwa nyota huyu kujiunga na mabingwa wa kihistoria Tanzania. Huko Burundi wanazungumza vipi? Umesikia hapo kiundani kweli kweli. Sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambao unanitazama na kutufuatilia Mpenja TV. Naitwa Diego, picha na kupasaisha Mohamed. Kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.